Naitwa Khamis Masudi, ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation. Tunajishughulisha na utoaji wa huduma za msaada wa kisheria ni pamoja na utetezi wa misingi yote ya haki za binadamu ambazo zinalindwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria mbalimbali za nchini kwetu Tanzania. Pamoja na hayo, sisi kama taasisi ya sheria tunapenda kuungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Watanzania mbalimbali pamoja na mataifa mbalimbali, nchi rafiki ambazo zinaungana nasi Watanzania katika kusherehekea kumbukizi adhimu ambayo imetufunza mengi kihistoria, kama tunavyorejea harakati za mapinduzi ya Zanzibar katika kupambania uhuru wetu kama ilivyotokea mnamo tarehe 12 Januari mwaka 1964. Hii kidogo ilikuwa ni historia ambayo ilikuwa ina kisa na inatufunza vitu kadha wa kadha. Lakini pia je, tunaposherehekea, tunapokumbuka hizi kumbukumbu hizi tunajifunza nini? Watu wanapaswa kufahamu kwamba kitu cha kwanza ambapo tunajifunza sisi kama taifa, sisi kama Afrika, cha kwanza tunajifunza umuhimu wa amani, umuhimu wa uhuru, uhuru wa kifikra na uhuru wa kulindwa rasilimali zetu sisi kama taifa. Lakini kitu kingine kinatufunza ujasiri katika kuweza kupambania haki. Pia inajifunza ujasiri katika kulinda rasilimali zetu za taifa, ambapo hiki nitasema ni kwamba ni ndio lengo na dhamira adhimu kwa serikali yoyote, kwa nchi yoyote duniani katika zile kupambania haki zake. Kwa hiyo katika kumbukizi hizi zinatufunza hayo. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunasema nini? Au rai yetu kwa Watanzania ni kitu gani? Sisi kama taasisi tunapenda kupeleka ujumbe ufuatao kwa Watanzania kadha wa kadha, kwamba tunasherehekea sherehe hizi kwa amani na tuendelee kuilinda amani. Lakini pia vile vile tuendelee kuwaombea viongozi wetu wa taifa, ikiwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mwenyezi Mungu awape ujasiri, awape fikra, awape utashi, awape hekima, awape busara katika kuendelea kuendesha nchi yetu kwa mujibu wa sheria, kwa kujali misingi na uhuru wa haki za binadamu kama inavyofanyika sasa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo anazungumza na Watanzania mbalimbali, vyama mbalimbali vya siasa, kwa lengo ni kwamba kuendelea tukae kwa amani, tengeneze maridhiano, tuweze kulinganiana na kukosoana kwa amani, kwa hoja, kwa sababu sote hili ni taifa letu, hii ni nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sote tunapaswa kuweka maslahi ya taifa mbele. Bendera zetu zisiwe zina nguvu kuliko bendera ya taifa. Kwa sisi katika kusema hayo tunaomba tuendelee kushirikia kwa amani. Mwenyezi Mungu aendelee kulinda Tanzania, aendelee kulinda na Afrika.
Let it go, can't nobody go.